Vipi dadangu, mbona barabarani sasa hivi? Na umekaa peke yako hapo? Nini mbaya?
Sina subiria usafiri kakangu, mimi naona hapa watu wasubiri usafiri ama
Da, pole sana dadangu.
pole ya nini?
Usafiri sasa hivi kupatikana ni tabu.
Kwa nini?
Sasa hivi tokea Matiang'i aanze mambo yake, sasa hivi gari kupatikana ni moja. Na ikienda zake mjini hairudi tena mpaka kesho saa 4.
Mbona mimi naona bado mapema tu hapo usafiri
Wewe unaona bado mapema, lakini mimi ndo mkaaji wa hapa. Sasa hivi gari kupatikana vigumu. Oh.
Sasa nitafanyaje? Maana mimi hakuna mtu ninayemjua hapa wala nini. Nilikuwa ndo nasubiria usafiri hapa, natoka zangu harusini nirudi zangu nyumbani.
Sasa cha msingi mimi cha kukusaidia, twenzetu kwangu.
Eh? Kwako.
Si ndio?
Wanijua?
Hivi ndio shafahamiana mama.
Ah, kakangu sikujui, hunijui, nipeleke kwako.
Unajua mimi nakuhurumia sana dadangu.
Huruma ndio wanihurumia, nitafutie usafiri basi nipeleke nyumbani. Mbona niambia niende kwako?
Usafiri hamna kama nilivyokuambia mama.
Mbona naona pikipiki zapita hapa?
Dadangu. Yaani pikipiki za hapa hapa paka Lungalunga shilingi 1000.
1000.
Sasa usaidizi wangu mimi nikupeleke kwangu kesho asubuhi saa 4 unaenda nyumbani.
Sasa kwako kakaangu mimi sikujui, hunijui, nitaendaje kwako?
Hivi ndo tushafahamiana. Hivi ukiniangalia mimi naweza kufanyia uni dadangu?
Sasa kwani mtu muhuni wewe yukoje? Huwa ameandikwa kwamba mimi muhuni.
Dadangu, muuni anaeleweka na si muuni anaeleweka. Unaona kama mimi? Mimi naeleweka mtaa mzima kule. Sultan Gwiji, tajiri la mahaba.
Wanakuelewa huko mtaani, mimi sikujui.
Sikiza dadangu, twenzetu nisaidie, mida sio hii. Ndio nyumba yangu. Ndio nyumba yangu. Unanielewa vipi? Wewe karibu sana tu. Karibu karibu. Karibu ndani. Karibu ndani. Yaani usiwe na shaka kabisa yani. Yaani hapa ni kwangu kabisa. Hapa hii nyumba yote yangu, wewe karibu sana. Karibu kabisa. Karibu sana. Karibu kwenye kitanda. Unajua tena nyumba ya masera, maisha yanaanza sasa, ushaona. Karibu. Hapa ndo kwangu, kuwa free. Yaani wewe ukitaka mwezi mzima unakula, unaoga, unavaa. Unasikia mama? Karibu sana.
Nakusikia.
Karibu sana.
Asante.
Naam. Sasa sijui unahitaji kinywaji gani pengine?
Kinywaji chochote, juisi nini chochote tu.
Sasa kwa uzuri wako itabidi nikuletee juisi ya keki. Ama vipi? Sasa poa.
Sasa
Si mchezo yani. Sasa ndio hivi hapa. Be free mama. Keki. Tutolee kabisa msipate tabu. Good. Burudika mama. Burudika. Ila samahani. Unajua kule tulipoonana, tujafahamiana kimajina nini. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
mi naitwa Shania, sijui wewe mwenzangu waitwa nani?
Jina zuri sana. Mimi naitwa Sultan Gwiji. Sultan Gwiji.
Sultan Gwiji.
Gwiji ama aka Gwiji Galacha.
Gwiji Galacha.
Tajiri la mahaba, fukara wa mali.
Haya, nimekusikia.
Ndio, wewe jisikie home kabisa hapa.
Lakini hapa si asubuhi tu nitapata usafiri.
Bila shaka mama. Bila shaka. Na hata ukikosa mimi nitafanya juu chini mpaka uende Lungalunga.
Kumbe ulikuwa waweza kufanya juu chini, mbona kunifanyia?
Ajua sasa ni jioni na wale mabodaboda siku hizi nao pia ni vibaka. Mtoto mzuri kama yapo nikuachie tu wapeleke Lungalunga. Si wazuri.
Mtoto mzuri.
Alafu wewe.
Twanimaliza. Mtoto mashallah, yani kama mtoto wa kimanga vile. Mtoto una jicho kama umekula kungumanga, ukinitizama tu yani anasinzia mtoto. Hey. Yani acha tu yani. Kama vipi yani unaje ukaishi hapa mwezi mzima?
Eh?
Hey.
Mwezi.
Si ndio?
Sasa umenisaidia ama ndio umeniweka nyumbani hapa?
Mamangu moyo hauzuiliki moyo.
Ah, moyo uzuiliki na nini?
Mimi nimefikia kukupenda mama. Hey. Mimi nahitaji tuwe wachumba mimi na simu kwa sababu mimi niko single.
Mara moja hiyo.
Mama sikiza. Yaani imebidi.
Ama ni hivi juisi vyako ulivyonunulia ndio ambavyo vya kupa shula wewe nguvu za kusema maneno yote.
Sikiza.
Tena usinishike samahani.
Sikiza mama.
Unijui sikujui, sasa mbona nibadilikie?
Sikiza basi. Usifanye hivyo mama, tatizo moyo.
Wewe samahani.
Jamani, sikiza basi.
Umenichukua kule ukiniambia unanileta kunisaidia. Hao usaidizi huu ni usaidizi wa vipi? Ama ndio mnavyosaidia watu?
Sikiza, tatizo moyo umeniangukia mimi.
Moyo umekuangukia.
Umeniangukia mimi, si ndio?
Wa nani?
Si kwako wewe mama.
Moyo wangu mimi nao hapo umekuangukiaje?
Hebu sikiza mwana, kuwa mpole dadangu. Eh? Hii nyumba yote mimi naishi peke yangu hapa mimi.
Ni yako, ni yako ukiishi peke yako mimi inanihusu nini?
Usifanye hivyo mama. Hebu toa bwana.
Hebu samahani, nitoe nini?
Tutoa huko hiyo.
Mimi mwenyewe nitajitoa.
Mashallah mtoto. Usifanye hivyo bwana. Wewe kula hapo nini? Sawa. Usifanye hivyo.
Usinishike basi, unashika nini?
Jamani, usiwe hivyo bwana. Hapa tuko wawili tu.
Unajua huu usaidizi wako mimi utanishinda, nitatoka.
Please nakwambia sasa ni usiku utatoka vipi?
Basi usinishike.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi basi. Kimoja tu yani cha fasta.
Ngoja, kimoja nini?
Usiwe hivyo mama, tafadhali nakuomba.
Usinishike basi wewe.
Basi nakuomba kimoja tu mwenzio. Nihurumie mama, nihurumie.
Sasa wewe hunijui, mimi sikujui.
Ndio.
Umenisaidia tu nije nilale hapa kwako, asubuhi niende zangu. Haya, wataka nikupe kimoja vipi? Waniamini vipi mimi?
Sikiza, tutatumia kondom mama. Tutatumia kondom nakuomba.
Nataka ngajisaidie chooni wapi?
Pale tulipoingilia pale. Pale tulipoingia pale. Pande huu. Leo nimsaidie bure bure. Juisi, keki. We. Kwani mjinga huyu? Piga fasta, mambo yanaiva. Kama ladha tamu hapa. Saidie hivi. Yaani hili zawadi. Afachelewa kweli, sijui nienda wapi. Basi fanya fast basi.
Tulia.
Njoo basi.
Si nitatoa mwenyewe nguo. Kwanza mimi sina tangu ya kubadilisha, nitatoa mwenyewe.
Nguo ziko pale ndani.
Bwana.
Hiyo basi. Inshallah. Inshallah.
Thank you for watching. Drop a like, leave a comment and don't forget to subscribe. Asante.